Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ulaika rijalun a'ni as-sahabata al-kiram radiyallahu ta'ala anhum badhalu amwalahum wa arwahahum wa ajsamahum wa amwalahum wa awqatahum wa faraghahum wa taraku fi sabili i'la'i kalimati llah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in ila an awsalu hadhihi al-kalima ila al-as'idati al-ma'mura. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, tupo katika mwezi wa Shaaban, siku za mwisho mwisho kabisa ambazo tukumbushane yale ambayo yatakayokuwa na faida kwetu kabla ya Ramadhan na baada ya Ramadhan na katika umri wetu wote wa kila siku. Leo katika muhadhara huu katika Masjid Mwinyi Mkuu, inaonekana kama ni muhadhiri, lakini kwa mimi hapa nipo nyumbani kwenye viwanja vya nyumbani. Kwa hiyo hapa nipo nyumbani. Ndugu zangu, mada niliyoichagua kwa faida ya umma wa Kiislamu, faida hizi ambazo zitafikishwa na Africa TV, Mahasin TV, Darsa TV kwa umma wa Kiislamu duniani ni an-nawafilul matruka au sunanun nawafil al-matruka, sala za sunna za ziada ambazo zimesahaulika na Waislamu. Sala za sunna ambazo wengi tunazifahamu, kablia na baadia, ambazo hata sisi wengine hizo kwetu sio muhimu sana, lakini kuna sala za sunna ambazo nadra kuzisikia sana, lakini tukumbushane, tufundishane. Haya ninayofanya hapa, namuomba Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya wazazi wangu, baba yangu, mama yangu, bibi yangu alionilea baada ya mama yangu kufariki nikiwa na miezi 6, pamoja na mama zangu wakubwa na kaka yangu mkubwa Adam Ahmad Rusaganya, pamoja na walimu wangu wa kwanza kwenye Alif Yusuf Nturanya pale Mwamgongo. Baada ya hapo tukaenda Ghazali kwa Sheikh Thabit Katonyanga pale alikuwa anaishi Sheikh Umar Himidi Mkunda, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahumullah. Baada ya hapo tukaja Haramain, Mustafa Abbas Makbul au Abbas Mustafa Makbul, Nasiruddin Hasbur Rasul na wengineo. Baada ya hapo Kisauni, Mahad Kisauni, Sheikh Sirajur Rahman An-Nadwi Al-Qadhi Al-Anduri Al-Hindi pamoja na wengineo. Lakini baada ya hapo tukawa tumekwenda Madina. Hii faida ambayo inaipatikana hapa, lau kama mwenyewe nitakuwa na madhambi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baraka hii na kazi hii aipeleke kwa hawa niliyowataja. Ndugu zangu, kuna baadhi ya sunna inawezekana kuna wengine tukazisikia ndio mara ya kwanza, sala za sunna zilizosahaulika. Ninaanza ya kwanza. Akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi kitab at-tahajjud babu fadl al-wudu'i bil-layli wan-nahar, wa Muslim fi kitab fadail as-sahaba babu min fadail Bilal radiyallahu anhu an Abi Huraira. Abu Huraira anasimulia kisa ambacho siku moja Mtume alikuwa amekaa pamoja na Bilal na Abu Huraira alikuwepo pale.
Sikiliza hicho kisa vizuri, na maana kuanzia leo tuanze. Akina mama, akina baba. Akina mama msikubali kushindwa na akina baba, na akina baba msikubali kushindwa na akina mama. Vijana msikubali kushindwa na watu wazima, watu wazima msikubali kushindwa na vijana. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Abu Huraira anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qala li Bilal ibn Abi Rabah al-Habshi au al-Habashi. Mtume siku moja alimwambia Bilal maneno haya, akamwambia ya Bilalu, ewe Bilal. Abu Huraira alikuwa anasikia. Hadithni, hebu nieleze, biarja amalin, amali gani ambayo wewe unatarajia kupata thawabu, amiltahu fil Islam, ni amali gani unaifanya wewe unatarajia? Manake Mtume alimuona kwamba kuna amali Abu Huraira, nani huyu Bilali anadumu nayo. Mtume akamwambia fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna, hakika mimi nimesikia sauti ya viatu vyako unapita mbele yangu peponi. Bilali, unatembea peponi, upo hai, sio kiumbe wa kawaida wewe. Ibada gani unayofanya Bilal? Bilali akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikilize Bilal, ni ibada nyepesi mno. Akamwambia ma amiltu amalan arja indi, sina ibada kubwa ambayo nimeifanya lakini ninatarajia sana thawabu, min anni, kwamba mimi Bilal lam atatahhar tuhuran, sintotawadha fi sa'atin min layl, ima nimechukua udhu usiku au nahar ama mchana, illa sallaitu bidhalika tuhur, isipokuwa ninaswali kwa baada ya udhu ule ninaswali ma kutiba li an usalliya, ninaswali rakaa ambazo Allah atanijalia. Hapa tunapata fundisho kwamba unapotawadha wakati wowote, saa yoyote, ni sunna usali rakaa mbili sunna za udhu. Bilali imempandisha daraja. Rawahu al-Bukhari fi kitabi tahajjud. Kwa Imam Bukhari hadithi ya 28, kwa Imam Muslim ni hadithi ya 2458. Kwamba tunapata fundisho kwamba hapa kwamba rakaa mbili baada ya kutawadha ni katika moja ya ibada za ziada, kama alivyosema Sheikh Juma hafidhahullah, kama alivyosema, yani ni katika zile nawafil, sala za sunna hulazimishwi, lakini ukiswali baada ya kutawadha, ukiswali umeongeza salio, na lile salio linakuwepo. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa matendo iliyofanya imewekewa akiba. Kwa hiyo tuanze leo ndugu zangu, watu wa dawa wanasema min huna nabda, kuanzia hapa sasa tuanze. We starting from here, we changing from here, tubadilike kuanzia hapa. Rakaa mbili tu, hata kama upo nyumbani. Kwa mfano akina mama wananisikia nyumbani sasa hivi, baada ya kunisikia sasa hivi anaweza akaenda akatawadha. Baada ya kutawadha akasali rakaa mbili, usalli rak'ataini sunnata alwudu lillahi ta'ala, Allahu akbar. Akimaliza nyosha mikono kwa Allah, muombe chochote unachotaka. Hiyo ni hadithi yetu ya kwanza katika sunna ambazo zimesahaulika, rakaa mbili za udhu. Hadithi ya pili inayofuatia, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik, mmoja katika masahaba ambao wameishi umri mrefu sana. Amekufa akiwa na umri wa miaka 130. Wajukuu aliyowazika wajukuu zake wapo 60, wapo 20. Radhiyallahu anhu. Amefia Sham na amezikwa katika mji wa Damascus mwaka 93 Hijria. Radhiyallahu anhu. Anas anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man, Muislamu yoyote, salla al-ghadata fi jamaa, Atakayejaliwa kuisali sala ya alfajiri jamaa, akasali salatu alfajiri jamaa, baada ya kusali salatu alfajiri, thumma qa'ada yadhkuru llaha, akakaa pale alipokaa salatu jamaa katika msikiti, ima anaweza akahama akakaa pale pale aliposalia, yadhkuru llaha, anamtaja Allah, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Yani yuko pale, ima anasema subhanallah subhanallah, au subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim, ama subhanallahi bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati, ama anasema alhamdulillah adada ma khalaq, alhamdulillah mil'a ma khalaq, alhamdulillah adada ma fi samawati wa ma fi al-ard, alhamdulillah adada ma ahsa kitabu, alhamdulillah adada mil'a ma ahsa kitabu, alhamdulillah mil'a kullu shay, alhamdulillah adada kullu. Yani uradi wote, ama analeta istighfar hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua likachomoza, yupo katika kumtaja Allah. Thumma salla rak'ataini, kisha baada ya jua kuchomoza akasali rakaa mbili. Salli rak'ataini sunnata lillahi ta'ala, kanat lahu ka ajri hajjan wa umra, anapata thawabu za mtu ambaye aliyekwenda kuhiji na akafanya na umra. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema tama tama tama, anapata thawabu za mtu aliyehiji hija kamili, umra kamili. Mara tatu Mtume sallallahu alayhi wasallama amesisitiza hili. Rawahu Abu Daud fi kitab as-salah, Imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullah, wa Tirmidhi fi kitab al-Jum'a, babu dhikru ma yustahabbu min al-julus fi al-masjid ba'da salati al-fajr, hadithi ya 535. Min huna nastafid, hapa tunapata fundisho kwamba kama nafasi unayo siku ile. Hivi sasa Dar es Salaam jua linachomoza saa ngapi? Saa 1 kamili au saa 1 dakika 5? Nadhani saa 1 dakika 5 au saa 1 kasoro dakika 5. Kwa hiyo kama unapata nafasi baada ya kusali, kama ni msikiti ambao haufungi mapema, okay, wamefunga lakini bado hapo ukitoka hapo kwenye corridor msikitini, na maana upo msikitini. Kwa hiyo ukasali rakaa mbili, unapata thawabu za mtu ambaye amefanya hija na umra iliyotimia. Ndugu zangu Waislamu wenzangu mnaonisikiliza sasa hivi msikiti wa Mwenye Mkuu na mtakaonisikiliza kupitia hizi TV zetu, ni kwamba hakikisheni angalau kwa wiki unapata mara moja au mara mbili au mara tatu. Hiyo ni hadithi ya pili katika moja ya sala za sunna ambazo tumezisahau ama hazijulikani ama zinajulikana lakini tumezitelekeza. Na ukionekana unafuatilia fuatilia sana sala za sunna, unaweza ukaonekana kwamba huyu bwana namuona sala za sunna anafuata sana, sijui mambo yamekuwa magumu, sijui vipi. Kumbe ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, an Abi Dharr al-Ghifari Jundub ibn Junada radiyallahu anhu, amefariki mwaka 32 Hijria, yeye na Abdullah ibn Mas'ud, labda watakuwa wamezidiana miezi. Abu Dharr al-Ghifari anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah. Sikilizeni vizuri vizuri sana. Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila panapopambazuka mmoja wenu nyinyi Waislamu, kila mfupa wake mmoja unatoa sadaka. Kila mfupa wake mmoja unatoa sadaka. Na mwanadamu ana mifupa 360 kama ilivyo katika Sahihi Muslim. Katika Sahihi Muslim mwanadamu ana mifupa 360. Haya ameyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hajaenda Washington, hajaenda Oxford, hajaenda UDSM, hajaenda Urusi, hajaenda wapi, ni Rasulullah. Ndio maana Qur'ani ikasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sababu ya kukutuma we Muhammad upate kuwa rehma kwa walimwengu.
Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anasema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila mmoja wenu nyinyi wana Waislamu anapambazukiwa kila asubuhi mfupa wake mmoja unatoa sadaka katika mifupa 360. Mtume akaanza kufafanua hii mifupa 360 inatoa sadaka vipi? Mtume akasema fakullu tasbihatin sadaqa, ukisema subhanallah unalipwa thawabu za kutoa sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, ukisema alhamdulillah, kila unaposema alhamdulillah unalipwa thawabu za kutoa sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na unaposema la ilaha illa Allah unapata thawabu za kutoa sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na ukisema Allahu akbar, Allahu akbar unapata thawabu za kutoa sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha jambo jema ambalo Allah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wameliamrisha na wanaliridhia, unapata sadaqa, thawabu za kutoa sadaqa. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na kukataza jambo baya ambalo halikubaliki, Mwenyezi Mungu na mtume wake wamelikataza, ni sadaqa. Sasa inawezekana haya yote yakawa mazito. Mtume anasema wayujzi'u min dhalika, haya yote pengo lake linazibwa na nini? Rakaatani, ni mtu kusali rakaa mbili, yarkauhuma min ad-duha, atakazoziswali wakati wa duha. Ukiswali rakaa mbili za duha umeziba mapengo. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya ibada sala za sunna ambazo zimepotea kwetu umma wa Kiislamu, Allahumma watu wachache sana awabin, ni salatu duha. Salatu duha ina fadhila kubwa sana. Salatu duha ina thawabu nyingi kubwa sana. Salatu duha ina siri ya kiimani. La ya'rifu sirra salati duha illa man wadhaba alaiha, huwezi kujua siri ya sala ya salatu duha isipokuwa kama mtu unaendelea nayo. Ni sala ya ajabu sana, na kama utafululiza kwa muda wa wiki moja unaiswali kwa ajili ya kumtaka Allah radhi zake, basi mwenyewe kiimani utakuwa unajihisi, kwa sababu unaiswali. Wakati mwingine unaswali pahala ambapo hawakuoni. Chukua mfano wa kina mama, yupo chumbani, ama mwanamume upo chumbani, inawezekana familia yako wapo huku wanafanya hivyo, wenzako huku, lakini umekaa pahala pa faragha unaswali rakaa mbili. Mwenyezi Mungu hakuachi, anajua huyu ni katika watu waja wangu, si wa kawaida. Ndio maana Mtume akasema salatu duha salatul awabin, sala ya duha ni sala ya wale ambao wanaopenda kurejea katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usalli rak'ataini sunnata duha lillahi ta'ala. Allahu akbar. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Tumeelewana ndugu zangu? Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza, hata zile ambazo tayari nimezitaja zile sunna kule. Raka ya kwanza alhamdu na sura yoyote, raka ya pili alhamdu na sura yoyote. Rawahu Muslim fi kitabi zaka, babu bayanu anna isma sadaqa yaqau ala kulli naw'in min alma'ruf, hadithi ya 720 katika Sahih Muslim. Hapa tunapata fundisho kwamba salatu duha, ndugu zangu, ina fadhila kubwa sana. Mtume anasema salatu duha hina tarmadu alfisal, sala ya duha fadhila zake ni pale ndama wa ngamia wanapoumia ama wanapoungua. Joto la Arabuni tofauti na joto lenu hili. Hili joto letu limekwenda sana, likifika 33 35 Dar es Salaam kila mtu, na wengine inafikia pahala wanapata na maradhi, Allah atuhifadhi. Lakini nchi za Kiarabu inakwenda mpaka 45 49. Hebu fikiria sisi tunalalamika joto hili, tunalalamika joto hili. Saa kumi wakati wa salatu al-asr Maka leo ilikuwa 37. 37 Maka. Sasa ile 37 ya leo Maka ukiileta hapa si hatari? Ambulance zitakuwa nyingi sana barabarani.
Sawa. Sasa wale joto lao halitoi maji, sisi joto letu linatoa maji. Na ndio sasa salatu duha inaanza wakati gani? Salatu duha baada tului shams bi rubu saa. Salatu duha muda wake unaanza baada ya jua kuchomoza kwa robo saa. Watu wa fiqh hasa katika vitabu vya Kishafi rahimahumullah wanasema hatta tatlua shamsu qadru rumh, mpaka jua litakapokuwa limechomoza likawa urefu sawasawa na mti ule wa mkuki, kwamba pale sasa ndio unaweza ukaanza kuisali salatu duha. Kwa hiyo inakwenda ile salatu duha muda wake wa mwisho mpaka kabla ya salatu adhuhur kwa robo saa, takriban kama kwenye saa 5 na dakika 55 au saa 5 na dakika 50 muda wa duha unakuwa umekwisha. Kwa hiyo muda wa salatu duha, sala hii ya sunna ipo duniani mpaka kiyama itakapokuwa imesimama. Hiyo ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, moja katika sala za sunna ambazo tumezipoteza sana. Na kuombeni sana Waislamu wenzangu, na kuombeni na kubembelezeni na kunasihini na kushawishini na kuhamasisheni sala ya duha kwa kina mama. Hii ni sala muhimu sana. Mama Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anhu, zawjat Rasulillah, mkewe Mtume na mtoto Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anha, radhiyallahu anhu. Mama Aisha amefariki mwaka wa 59, na aliyekuwa imam katika salatu janaza yake alikuwa ni Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi radhiyallahu anhu, sahaba ambaye anayeongoza kwa masahaba wote wa Mtume, anachukua division 1.7, amehifadhi hadithi mpaka Abu Huraira anafariki, amekufa ana hadithi 5375 kichwani. Kichwa hicho. Mimi na wewe tu tukiwa tuna babu ama al-usulu thalatha, tabu mtaani, kiki kubwa. Ukiona Hidayatul Atfal kiki kubwa. Sasa angalia kichwa hicho, hadithi 5375 radhiyallahu anhu. Abu Huraira tumezoea kumwita, lakini jina lake hasa ni nani? Abdurrahman, mtoto wa nani? Wa Sakhr, kutoka katika kabila la Daus ambaye asili yake ni Yaman, radhiyallahu anhu. Sasa Mama Aisha radhiyallahu anha, yeye mpaka anafariki anaongoza kwa wanawake wote wa masahaba wote wote wote. Mama Aisha katika wale masahaba sita waliohifadhi hadithi nyingi, mwanamke ni mmoja. Mpaka Mama Aisha radhiyallahu anha anafariki kichwani, ndani ya jeneza anaingizwa mama yetu, ana hadithi 2210 radhiyallahu anhu. Mtoto wa kike huyo, nani anamfikia leo? Lakini wala watu wa kawaida sana, mimi na wewe taabu. Haya, kwa hiyo Mama Aisha radhiyallahu anha katika salatu duha, ilipokuwa ikifika muda wa duha, anamwambia binti yake, ambia fanya 1 2 3, wakija watu waambie mimi nipo na swali. Hakuacha kusali salatu duha mpaka anafariki radhiyallahu anha. Sasa hii hadithi ya salatu duha, nimerejea maneno ya Sheikh Ibn Salih. Qala Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen Al-Qasimi As-Saudi rahimahullah wa ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lilmuslimin. Sheikh Uthaymeen anasema hivi, as-sulama, neno sulama katika lugha ya Kiarabu, siku ile Mtume amesema yusbihu ala kulli ahadikum, sawa. Anasema as-sulama, neno sulama hiya al-mafasilu, ni maungio sehemu ya mwili wa mwanadamu. Waqila, kauli nyingine Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema al-idhamu ni mifupa, akasema wal maana wahidun la yakhtalif. Ukisema sulama na ukisema al-idham maana hii ni moja. Akasema lianna kulla azmin mafsulun anil akhar, kila mfupa mmoja unatenganishwa na mfupa mwingine bifasilin, lakini kunakuwa kuna kitenganishi pale katikati.
Fa innahu yakhtalifu anhu fi shakli, mfupa huu unatofautiana na mfupa mwingine. Wa fil quwwa, kuna mifupa ipo katika mwili wa mwanadamu inakuwa na nguvu zaidi kuliko mifupa mingine. Akasema wa fi kulli al-umur, mambo yote. Chukua mfano, ukishika hivi, ukishika kitu kwa kuweka namna hii na ukisema kidole kishike ni tofauti. Sawa. Sasa akasema wa hadha min tamami qudrati llahi azza wa jalla, hii ni ishara ya kuonyesha ukamilifu wa uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema walaisatil asabi'u kalkaffi, vidole nguvu zake haziwezi zikafanana na kiganja. Akasema fakullu ma fusila an ghairihi min al'idham, kila mfupa umetenganishwa na mfupa mwingine, falahu mizatun khasa, una kazi yake maalum. Walidhalika, kwa sababu hiyo, kana ala kulli sulama sadaqa, ndiyo maana kila mfupa mmoja unakuwa unatoa sadaqa. Maneno haya nimeyatoa katika Sharh al-Arba'in an-Nawawi ukurasa wa 204 hadithi ya 6 katika Arba'in an-Nawawi. Mwandishi ni mshereheshaji wa hadithi hii ni Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Imechapishwa na Darul Istiqama, ni tabaatul ula mwaka 1433 sawa na mwaka 2016 rahimahullah. Muhammad bin Salih Al-Gasimi, wenyewe wanasema Wasudi wanasema Al-Gasimi, hawezi kusema Al-Qasim, anasema Al-Gasimi kama vile ilivyokuwa Yaman, gal gal gal. Tamam. Sheikh Uthaymeen katika kusherehesha hiyo hadithi akasema wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam anna sulama, kwamba hakika mifupa katika mwili wa mwanadamu 360 mafsala, ipo mifupa 360. Rawahu Muslim, hadithi ya 1007, ameisimulia Mama Aisha radhiyallahu anha. Maana yake ni kwamba 360 ukifanya mara 7, ina maana kwa wiki, ina maana kwa siku unatoa sadaka, mifupa yako inatoa sadaka 360. Tamam? Unafanya 360 mara 7 unapata 2500 na ngapi? Na 20. Angalia sadaka zilipokuwa kubwa. Maana yake kinyume chake ni nini? Hata ukitumia mifupa yako kwenye hip hop, kwenye bongo flavor, kwenye kiduku, kigoma cha Uruguay, kigoma cha Buza, hata ukatumia katika ngoma ile ya kukwaruzana kwaruzana, sawa, rusha vumbi rusha vumbi, mpe huyo mpe huyo, ukitumia mifupa 360 inaandika dhambi zile zile 360. Maana yake kwa wiki moja hapo hujatukana, hujafanya chochote, unakuwa tayari una dhambi 2525. Ndugu zangu, kuanzia mimi na wewe tujirudi, kwa sababu haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusubiri nayo. Ndugu zangu, hadithi ya 4, sala hii nadra sana kuisikia, na anaweza akatokea mtu akasema hizi hadithi nyingine, sala nyingine hazijathibiti. Si vizuri kubishana, lakini nitaieleza nimeitoa wapi, ili mtu kama ni talibul ilm aende akasome mwenyewe. Wajibu wangu mimi ni kufundisha umma. Tuwezi kufanya ubishani kama tuko kwenye draft. Maanake watu kwenye draft ndio wanabishana wanapokuwa wanalana. Kwenye draft watu wanalana. Nasikia jamaa kamla huyu, huyu kamla huyu. Eti kwenye draft watu wanaliwa waliwi? Ndugu yangu anacheka. Kwenye draft watu wanaliwa waliwi? Na mbona mmekauka? Kwenye draft watu wanaliwa waliwi? Si anasema jamaa kaliwa. Sasa kwenye draft anakubali kaliwa, isipokuwa kwenye draft ukimwambia oya mwanangu unaliwa, oya tuheshimiane. Mimi kakwambia nani kama naliwa? Lakini kwenye draft na kwenye karata mwezi wa Ramadhani watu wanalana, wakati huku tuko msikitini subhanallah wa bihamdi, kuna dume linaliwa. Laliwa kabisa. Maana kwenye karata kuna mzungu wa pili na mzungu wa tatu na mzungu wa nne, au sio? Na siku zote unakuta jamaa hapa kaliwa na aliyemla huyu jamaa na anafurahi.
Yaani dume linafurahi kuliwa na dume la wenzie. Lakini na siku nyingine mke wa mtu analiwa kwenye karata. Wewe mwenyewe uko subha innaka afuwu tuhibbul afwa, mama watoto analiwa huko nyumbani kwenye karata. Sio katazi kwamba nini, lakini ndio lugha hivi sasa mjini. Mtanzania ukimwambia umeliwa ugomvi au unasemaje? Mtanzania ukimwambia jamaa anabanduliwa, ah, anabanduliwa. Sasa kwa mtu asiyekuwa Mtanzania anasema kwani kuna kitu kimemganda? Ah, sio kwamba kimemganda, anabanduliwa. Wapi? Kuna suruali nyewe vijana mnavaa, Sheikh Juma, kuna suruali mnavaa vijana zimechanika hapa mbele. Ushaziona Sheikh Juma? Zile suruali unajua zinaitwaje? Swaga, au sio? Inaitwa swaga. Yaani zinakuwa zimechanika chanika mbele, magoti, mapaja yanaonekana, swaga. Mtoto wa kike swaga, mtoto wa kiume swaga, na alafu mpaka huku nyuma unakuta mifuko imechanika nako huku nyuma swaga, swaga. Sasa unamuuliza unaswagwa mbele au nyuma? Hakuna jibu. Mimi ningeomba Waislamu, hasa vijana wa Kiislamu, naomba mjitambue, msigeuzwe bendera. Umesikia? Msigeuzwe bendera. La takun imma, usiwe tu in ahsana nasu ahsanta wa in asau asata. Watu wamefanya vizuri na kwani nimeona wanacheka na mimi nikacheka, nimekuta wanalia. Kwanza waulize kwa nini mnalia? Wewe unafika unasema hiyo ni comment. Sasa hadithi inayokuja hapa ni Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Huyu sahaba ndugu zangu nadra sana kumsikia. Sasa mimi nimefanya kusudi angalau kwa muhtasari tumjue na kazi aliyoifanya radhiyallahu anhu. Anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ni nani? Wanasema huwa Khalid ibn Zaid ibn Kulayb ibn Thalaba ibn Abd Amr ibn Auf ibn Ghanam au Ghunum ibn Malik ibn Najjar ibn Thalaba ibn al-Khazraj ibn Haritha ibn Thalaba ibn Amr ibn Amir ibn Haritha ibn Mri al-Qais ibn Thalaba ibn Mazid ibn al-Azd ibn al-Ghawth ibn Nabt ibn Malik ibn Zaid ibn Kahlan ibn Saba, Abu Ayyub al-Khazraji al-Najjari al-Maliki al-Ansari al-Madani radiyallahu anhu. Huyu anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Mama yake mzazi Abu Ayyub alikuwa anaitwa Zahra bintu Saad ibn Qais ibn Amr ibn Mru al-Qais min Bani al-Harith ibn al-Khazraj min as-sabiqina ila al-Islam. Huyu ndio Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Amekufa mwaka wa 52 Hijria na amezikwa pale Istanbul. Abu Ayyub al-Ansari amefia Istanbul. Zamani walikuwa wanaandika wanachuoni kwamba wadufina fi biladi Rum, amezikwa katika miji ya wazungu. Ukisikia Rum, kuna Rum na Ruma au Roma. Rum ni wazungu na Roma ndio hiyo nchi. Sasa Abu Ayyub al-Ansari amezikwa pale Istanbul 2019. Katika safari zetu za kwenda kujua maeneo ya historia, nilipita pale Istanbul, kakaa siku tatu, kaenda kupaona alipozikwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, na alipokuwa akikaa mara nyingi sana kusoma Qur'an. Kuna msafu mmoja mkubwa sana umewekwa pale katika kigoda, ndipo ambapo alipokuwa akikaa na kaburi lake lipo pale nje, radhiyallahu anhu. Sasa huyu Abu Ayyub al-Ansari, Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia kidogo kwa ufupi, baada ya kuhama kutoka Maka kuja Madina, alifikia Quba. Alipofika Quba, akafika pale akapata nyumba ambapo ndani hivi sasa ni ndani ya msikiti wa Quba, pale ambapo anaposalishia imam na kwenye mihrabu yake na mimbari yake, unakuja safu ya nyuma yake, unakuja safu ya pili nyuma yake. Sasa pale pahala ndipo Rasulullah alipofika pale, kaingia Quba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa saa 2 saa 3 akaondoka pale, akawa anakwenda wapi? Anakwenda ambapo ndipo hapa alipokuja kuishi na ndipo alipozikwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kutoka Quba kwenda pale katika Masjid Rasulillah Ni kama kutoka hapa na kwenda Sheikh, inaweza kafika Sheikh Juma, inaweza kafika pale masjid, inaweza kafika msikiti wa Mwembechai na tuseme msikiti wa Kagera pale. Msikiti wa Kagera. Kwa mtu ambaye anatembea vizuri kwa miguu, kitembea mwendo mzuri dakika 25. Sasa alipofika kuna sehemu inaitwa Wadi Bani Atika. Wenyeji wa pale manake Madina siku ile ilikuwa ni furaha ambayo haina mfano. Mpaka Ijumaa Mtume ikamkuta pale, akasali Ijumaa pale. Sala ya kwanza ya Ijumaa Mtume ameisalia pale sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kutoka pale Mtume, baada ya salatu Ijumaa, akaelekea mjini Madina. Alipofika Madina akawakuta kuna watu wenye pesa zao. Katika watu ambao walikuwa na pesa zao na ana nyumba ya ghorofa, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Bwana mkubwa huyo alikuwa na mzigo, alikuwa na hela. Msije mkaona kama nyie nyumba za ghorofa mmeanza nyie. Wameanza wakati huo. Waarabu walikuwa nazo. Walikuwa nazo wakati huo. Chukua mfano, nikieleza namna hii mtu anaweza akawa anasema jamaa anaeleza kwa sababu ukweni kwako. Sasa usipopenda ukweni kwako upende wapi? Usipopenda ukweni kwako au kwenu upende wapi? Na kama ni ukweni kwako na kuna kitu kizuri. Kama umewahi kwenda Pangani. Pangani kando kando mwa ziwa, samahani, kando kando mwa mto Pangani kuna majumba ya ghorofa ya Waarabu. Kando kando mwa mto Pangani karibu na kijibandari kuna msikiti umejengwa hivi sasa una miaka 1000. Kijimsikiti kidogo sana ambacho mara nyingi ni ninapokuwa niko Pangani angalau huwa nafanya kusudi tu nipate sala yote katika sala za sunna au sala ya faradhi. Sasa kuna majumba ya ghorofa pale yamejengwa na Waarabu miaka hiyo. Lakini ukitoka pale unakwenda pale kwenye feri. Baada ya feri kuna jumba la mkuu wa wilaya. Lile jumba unajua mwenye nyumba ile ni nani? Historia ya kweli hii. Mwenye nyumba ile ni Mu'man, anaitwa Muhammad ibn Salim Ash-Shakhsi. Nyumba ile imejenga mwaka 1815. Nyumba ile bado ipo. Na nyumba ya ghorofa ile. Mwaka 98 mwezi wa pili mpaka hapa juzi 2000 na mlango wake ule ulikuwa ni wa rangi ya kijivu. Pale palikuwa pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimekwenda kupangalia zaidi ya mara 15. Siku moja Sheikh Juma nilikuwa nyuma hapa kwenye yale majengo karibu na msikiti wa Istiqama. Kijana mmoja katika wale magaida anawaeleza kwa Kiingereza wazungu kwamba hapa ndipo Waarabu walipokuwa wanaweka watumwa wa Afrika, wanawaua, wanawaingiza kwenye mashimo, hapa wanaingia katika mto Pangani. Asema uongo. Panapozungumzwa utumwa wanasema Waarabu. Mimi sio Mwarabu wala sina damu hata harufu, mimi muha. Sawa. Lakini mtu kama anasemewa jambo baya lisilokuwa lake, usikubali kwamba Waarabu wameleta utumwa. Haya, sawa. Swali linakuja, babu yake Tyson aliyompeleka Marekani ni nani? Ni Mwarabu. Hivi mnajua wanapokuwa na utuhumu Waarabu, unajua behind ya Mwarabu kuna nini? Sijui mnajitambua? Mnajitambua? Lakini hivi kilichompeleka Livingstone nyumbani Kigoma kule ni nini? Livingstone si muhuni yule. Amefuata njia walio, kwa sababu Waarabu wameingia hapa Kilwa. Samahani Sheikh Juma. Yaani joto la historia limeingia kichwani. Sawa. Waarabu wameingia hapa Kilwa awamu mbili. Awamu ya kwanza wamekuja wa Yaman wakati wa hijra kwenda Ethiopia. Awamu ya pili mwaka 86 Hijiria katika daula Umawiya, Umayya Empire, mwaka 86 wakati wa Abdul Malik ibn Marwan hapa Kilwa.
Waislamu wanaingia Kilwa mwaka 86, kipindi cha sahaba. Sahaba wa mwisho kufa duniani mwaka 100. Kilwa wanaingia Tanzania mwaka 86. Ukienda Malindi, kando kando mwa bahari ya Indian, kuna sehemu kuna mnara wanasema mnara wa Vasco da Gama. Wanasema Vasco da Gama pale ndipo alipoanza safari ya viungo vya vyakula kwenda India. Tuseme ukweli, tangu lini mzungu akajua kula vyakula vizuri? Mzungu anajua kupika? Mzungu si mpishi. Wapishi wa Arabu, Wahindi, wa Somali, hao ndio wapishi, wanakupikia chakula mpaka unaona raha. Mzungu kwa sisi watu wa Kigoma, sisi tunasema anazabika tu, anaingiza kwenye maji ya moto, katoa, anakula, sio chakula. Sasa kayangalia yale majengo ya Pangani miaka hiyo, majumba ya ghorofa. Sasa huyu Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, Abu Ayyub al-Ansari, Mtume alipoingia Madina siku ile alifikia nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari, akampa Mtume apartment ya kuishi radhiyallahu anhu. Kidume cha kwanza kumpa apartment Mtume ya kuishi Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, pamoja na Abu Bakar Siddiq ndio alikuwa ameingia. Na waulizeni swali, mimi na nyinyi tunajua walimu wetu wa Qur'an na maimamu wenu waadhini wenu wanaishi wapi? Mnajua thamani ya hawa watu? Mtume ameishi pale. Leo na kesho chukua ramani ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingia mlango namba 1, Babu Salam. Unamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asalamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka, kiasi utachotaka. Unakwenda pale kwa Abu Bakar Siddiq, salamu alayka ya khalifat Rasulillah. Unakwenda kwa Umar, salamu alayka ya khalifat Rasulillah. Kisha unatoka katika mlango mdogo kama huu, unaitwa Babu Baqi' al-Gharqad, umeandikwa pale juu. Ukitoka kwenye ule mlango kuliani kwako ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Mimi nimejuaje? Na mimi nimetoka Kigoma huko. Nimejuaje? Mwaka 91 mwezi wa 9 naingia Madina. Walimu wetu walichukua mwezi mzima kututembeza maeneo ya historia pamoja na kufanya umra. Kaonyeshwa hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, mpaka alipozikwa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo si rahisi. Inawezekana hata mtu wa Madina asikwambie, lakini mimi nitakwambia hapa imeonyeshwa na walimu. Sasa huyu Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, msikilize anasemaje? Anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, kana yutminu arba'a rakaati, mtume alikuwa akiendelea kuswali rakaa 4. Sikiliza vizuri maneno ya bwana mkubwa huyu. Na mtume aliishi nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari kabla hajapata uwezo wa kujenga nyumba yake. Riwaya ya kwanza anasema miezi 6, riwaya ya pili anasema ni miezi 7, mpaka mtume akaja akapata uwezo wa kujenga nyumba yake. Kana yutminu arba'a rakaati, alikuwa mtume anaendelea kusali rakaa 4 kila siku, inda zawali shams, jua linapopinduka. Sikilizeni vizuri sana kwa wale ambao tunakuwa tuna shida, sawa. Inda zawali shams, jua linapopinduka. Dar es Salaam hivi sasa jua linapinduka saa ngapi? Na 6:30. Kwa hiyo kwenye saa 6 na dakika 5 itakuwa bado halijapinduka, au na dakika 10 kwa majira ya sasa, kwa sababu hivi sasa muda una nini kidogo. Jua linapopinduka, faqultu, anasema nikamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, yupo ndani ya nyumba yake, innaka tutminu hadhihi al-arba'a rakaati, mbona na kuona unaendelea kusali hizi rakaa 4 inda zawali shams, kila jua linapopinduka, swala gani hii? Faqala, mtume akamwambia Abu Ayyub, inna abwaba samai, hakika milango ya mbingu, tuftahu inda zawali shams, huwa inafunguliwa jua linapopinduka. Hapa tunapata fundisho kwamba unapokuwa karibu ya shehe uwe na tabia ya kuuliza mambo ya faida, siwe na tabia ya umbea. Sawa? Ukiwa karibu na shekhe usiwe mbea. Ukiwa mbea na shekhe mwenyewe utamwambukiza umbea. Maana mbea jumlisha mbea unapata mbea square.
Mtume akamwambia inna abwaba samaa, hakika milango ya mbingu tuftahu, inafunguliwa inda zawali shamsi, jua linapopinduka. Mtume akamwambia fala tartaj, akamwambia fala tartaju, milango hii haifungwi hatta yusalla dhuhuru, mpaka iswaliwe dhuhuri ndio inafungwa. Fa uhibbu an yas'ada li fi tilka saa, kwa hiyo na mimi napenda mambo yangu yani yapande katika kile kipindi, khairun, mambo mema, kwamba ile kipindi milango iko wazi ya mbingu na mimi napenda mambo yangu yaende. Maana yake ni kwamba inapokuwa milango imefunguliwa, jua linapopinduka, matendo mema yanakwenda. Jamani, ina maana kwamba hata kama kuna kheri yako unataka kuifanya, we angalia tu time, jua lishapinduka. Kwa hiyo una kheri yoyote to fanya, alafu unaambia ya Rab, huu ni muda milango ya mbingu imefunguliwa, naomba. Usione tabu, usikie kwamba mtu atakuona watu wengine bana. Hapana, achana naye. Kullu nafsin bima kasabat, kullu nafsin, kullu ni harfu al-istighraq na nafsun ni nakira, wan nakira tufidu al-umum, yani kila mtu ataulizwa yake, kila mtu matendo yake yamewekwa akiba pale. Haya, yule bwana Abu Ayyub al-Ansari akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swala yenyewe inavyoswaliwa, akamwambia afi kullihinna qiraa, je, rakaa zote nitasoma alhamdu? Qala, Mtume akamwambia naam. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Qultu, anasema nikamuuliza tena Mtume, hal fihinna taslimun fasilun, je, katika hizi rakaa nne kuna salamu ya kutenganisha rakaa mbili halafu nitoe salamu? Qala, Mtume akasema la, hapana. Rawahu at-Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir hadithi 3854, والسيوطي في جامع الأحاديث حديث 141421، والترمذي في الشمائل المحمدية حديث 285، والطبري في تهذيب الآثار حديث 340، والحاكم أبو عبد الله في المستدرك حديث 461، وصححه شيخ الألباني رحمه الله في مختصر الشمائل المحمدية للترمذي، ikiwa ni hadithi 249. Hapa tunapata fundisho kwamba salatu zawal. Kwanza swala hii inaitwa nini? Zawal, sio zawadi. Mmenielewa? Inaitwa swala gani? Zawal, sio zawali. Ile al lam ya mwisho zawal. Zawal. Unajua kuna majina mengine ukiyaita unaweza ukayaita ukatoa utamu. Kwa mfano mtu anaitwa Qasim, unasema Kasimu, la, ushatoa hata utamu. Lakini sema Qasim, Muhammad, anasema Muhammadi, oh, ile ladha yenyewe ishaondoka. Kwa hiyo ni zawal. Inaitwaje? Kwa hiyo usalli sunnata zawal arba'a rak'atin lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya tatu alhamdu, raka ya nne utakwenda kukaa tahiyatu, utatoa salamu. Hapa tumeelewana. Kwa ina maana ni swala ambayo ina fadhila kubwa sana, ambapo ndio kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa. Ndugu zangu, huyu amepata faida kwa sababu kweli amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba ya kuishi, lakini amesoma kwake. Sahaba huyu mpaka Mtume anafariki radhiyallahu anhu, sahaba huyu alikuwa na hadithi 55 ama 52 ndizo alizokuwa nazo kichwani. Hadithi ya tano ambayo inaungana na hadithi hii, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anasema hivi: lamma nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayya, Mtume alipofikia kwangu, Mtume alipofikia kwangu, nazala alayya hadha nazilu Magomeni, huyu ni mkazi. Fen nazalta, Mwarabu anaweza kumwambia fen nazalta, umefikia wapi? Anasema umeshukia wapi? Sawa, Kiswahili, ha, umeshukia wapi? Lakini umefikia wapi? Sasa anasema lamma nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayya, Mtume alipofikia kwangu nyumbani kwake. Aha, anasema Raaituhu, nimemuona zaidi ya mara nyingi, yudimu arbaa, anaendelea kusali rakaa nne kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri. Waqala, akasema idha zalat shamsu, jua linapopinduka, futihat abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu. Milango hii ni mingapi? Allahu a'lam, naqifu haithu waqafat dalil. Kwa muda ambao sijui milango ni mingapi, nasema Allahu a'lam. Ikipatikana dalili sawa. Mtume anasema idha zalat shams, jua linapopinduka, futihat abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu. Fala yughlaqu minha, haufungwi mlango wowote katika milango ya mbingu, babun, mlango wote, hatta yusalla dhuhuru, mpaka iswaliwe dhuhuru. Akamwambia Abu Ayyub, fa ana, mimi mtume wa Mungu, uhibbu an yurfa li fi tilka saa, ninapenda nipelekewe katika saa ile, katika ile saa imefunguliwa milango ya mbingu, khairun, mambo ya khair. Rawahu Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir, hadithi ya 1435, wa fi Mu'jamihi al-Awsat lit-Tabarani aidan hadithi 2694. Hapa tunapata fundisho ndugu zangu kwamba tunachotakiwa sisi tujitahidi wakati wa zawali, wakati wa zawali kule katika salatu duha, katika salatu duha tanisaidia baadaye Sheikh Juma atatoa faida. Kuna hadithi kwamba Mtume alipokuwa baada salatu duha alikuwa na uradi anauleta, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Kwa hiyo uradi huu unatakiwa uulete baada ya kusali sala ya duha, na ukitaka unaweza ukauleta kwenye sijida. Kwa nini kwenye sijida? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa amma fi sujud, ama Waislamu mnapokuwa wakati mpo sijida, mnapokuwa mpo katika sijida, ni swala ya faradhi au ya sunna, fa akthiru fihi dua, ombeni sana kwenye sijida. Faqaminun an yustajab, hapo ni pahala muhimu sana kujibiwa dua kwenye sijida. Kwa hiyo muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe sana Mwenyezi Mungu unayoyataka. Sasa hii sala zawali ni sala ambayo ndugu zangu nadra watu wengi sisi kuisali katika sala za sunna ambazo zimepotea, wachache sana. Lakini katika watu ambao Mungu anawapenda ni wanawake. Wanawake Allah anawapenda. Kwanza wakipita na swala kutokana na dharura zao hawaswali tena na hawana dhambi. Raha si raha? Ha? Wewe na mimi unaumwa huumwi, ufanye nini? Swali tu, mwendo kasi, mtindo mmoja. Lakini akina mama sala inampita kwa sababu ya dharura za kisheria. Akimaliza pale anapomalizia ametoharika, anaanza kwa dharura zile za kike. Mwezi wa Ramadhani anakula. Wewe na mimi kabali mpaka hapa tena ya chuma. Sasa akina mama kwa kukaa sana nyumbani, kwa kukaa kwao nyumbani, hizi swala sio swala za kuwapita. Naomba akina mama wabadilike, wanaonisikia huko, naomba akina mama wabadilike. Na kule Mikumi wanatusikia, msikiti wa Mikumi pale wanapata darasa kutoka mwenye mkuu. Naomba wanawake badilikeni kiasi tu. Tena tuanze kesho inshallah, tuanze kesho. Lakini rakaa mbili za udhu tuzianze lini? Tuzianze lini? Leo.
Hata pale kwa mfano umetoka pale kama muda wa ikama bado sawa, na ukiona kama watu watakuangalia sana, nenda zako juu. Maana ukiswali hapo sema jamaa kaanza, wataanza kuangalia, kaanza. Mwingine anambia Sheikh Mwaite, jamaa yako kaanza hivi. Sasa ukiona kama itakuwa tabu, nenda kabane nje hapo. Maana msikitini bana, subhanallah, unaweza kuwa umekaa unaleta nyiradi, unaleta nyiradi, unaweza ukaanza bana, anakuona una wiki nzima hivi sasa unafululiza subhanallah subhanallah, vipi? Salama, lakini si namtaja Allah. Namtaja Allah. Waislamu mwenye mkuu, nyewe vijana wa kamera, kama mnaweza mkatufanyia kazi moja. Waislamu mwenye mkuu, msipoleta nyiradi baada ya swala, lawama ni yenu. Angalieni ukutani. Vijana mnaweza kuwachukulia na kamera hizi. Angalia ukutani. Hebu ichukue. Angalieni ukutani pale. Zile nyiradi. Zile ni nyiradi baada ya swala. Ikata sijui na miaka mingapi sasa. Na mtu akija haraka haraka anaweza akasema kama irizi. Msikiti wa Mwenye Mkuu kuna irizi. Kumbe sio irizi. Anaweza akasema kuna Twala Simba na ule msikiti. Hey, maimamu wenyewe wa Tanga wale. Wote wa Tanga. Imamu mkuu Tanga, naibu wake Tanga. Ukifanya mchezo unaweza kumsikia kuku anawika tumboni kokoliko. Oh. Kumbe zile nyiradi mnajua maana yake ni nini? Subhanallah. Mtume ametufundisha Waislamu sallallahu alayhi wasallam, tukimaliza kuswali assalamu alaykum, sala za faradhi, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Inatosha kama unajua hiyo. Ukiweza na Ayatul Kursi unaijua, baadaye unasoma subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Mara ngapi hiyo? 99. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayesoma nyiradi hizi kwa hadithi, atakayesoma nyiradi hizi baada ya swala, kwanza anaandikiwa thawabu 10, anafutiwa madhambi 10, ananyanyuliwa daraja 10, na siku ile anakuwa kutwa nzima yupo katika ulinzi wa Allah, wanaletwa viumbe kukufuatilia. Sheitani mwenyewe hakusogelei. Tunajua faida yake, lakini jamani, lakini tatizo, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, mtu tayari kishaanza kuja tena simu, mwingine nakuja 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 nakuja, alafu utamwona huyo. Hivi ndugu zangu, ni kweli ndiyo Mtume ametufundisha namna hii? Hivi hatuna shida? Na mnaziona hizi innahunna mustantaqat. Mtume aliwaambia wanawake, akamwambia innahunna mustantaqat sabbihna waaqidna bil anamil, sabbihna wahmidna waaqidna bil anamil, semeni subhanallah na mseme alhamdulillah. Kwa hizi innahunna hizi zitaongea siku ya Kiyama. Ndugu zangu, hizi zitaongea, zitaongea. Alinichezea drafti hizi, wallahi zitasema. Uamini haya, subiri ufe. Hizi zitasema hivi, na ardhi itasema yauma idhin tuhadithu akhbara bi anna rabbaka awhala. Na nafsi, kila mtu atafufuliwa kaburini. Naona ndugu zetu waliolazwa hapa Mwenye Mkuu, hakuna nani anayejua anafia wapi, anazikwa wapi. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Sawa. Lakini kila mtu kama ilivyo katika sura Qaf, sura ya 50, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat Kullu nafsin maaha saiqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Saiq atakuwa na malaika huko nyuma, kuna malaika huko nyuma, unaona na ushahidi. Ulikaba, uliua, ulidhulumu, yani unafufuliwa. Yani kuna watu watafufuliwa na vichwa vya watu, kuna watu watafufuliwa na nguo za watu, kuna watu watafufuliwa na koki za msikitini, na koki zitakuwa zinajieleza, msikiti wa mwenye mkuu niliiba. Kwa mfano jinsi tumesali, tumekutana pale na msikiti wa Manyema, umeona zile bomba? Ni bomba wameweka uongozi wa msikiti, bomba yani maji yako smart vizuri sana, lakini I think within few days utakuta zile bomba, anakuja tu mshikaji anaangalia kulia kushoto, akilala kalala nayo. Sasa hivi mtu kama anaiba msikitini, je, angepewa uhai kaburini, angeiba asingeiba? Yani Mwenyezi Mungu maana ana uwezo mkubwa, yani na uhakika kuna watu walivyokuwa wezi makonki, yani na uhakika huko huko kaburini peke yake angeweza kupiga, akapiga live namna akamwibia nani maiti mwenzie. Lakini ukiingia kule mwanangu, unakabwa tu, pigwa kabari mbaya sana. Maana kuna kabari nyingine ukipigwa unasema qalu, inakuwa ni kabari nzito sana. Sasa nakuombeni ndugu zangu Waislamu, na kubembelezeni sana, swala hizi zisitupite. Na kuombeni hizi swala zisitupite. Rakaa mbili, kuna hadithi ya mwisho nataka kumalizia. Rakaa mbili za udhu kila unapotawadha, halafu kuna salatu duha, halafu kuna zawali. Hadithi ya mwisho katika muhadhara wangu huu nilikuwa nimeandaa hadithi sita. Anasimulia huyu huyu Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah, subhanallah, Mtume amesema hivi, laisa shay'an ta'dilu salata al-layl illa arba'a rak'ati qabla adh-dhuhr, hakuna sala ya sunna inayofanana thawabu zake na sala ya usiku isipokuwa ni rakaa nne kabla ya dhuhur. Yani kwa mfano usiku hukufanikiwa kupata qiyamul layl, lakini kabla dhuhuri ukapiga rakaa hizi. Watu wa Kigoma wanasema ukapiga rakaa he. Kuna mtu wa Kigoma hapa? Nimenunua shilingi 200 na he. Sasa katika kwa watu wa Kigoma he ni jumla tu mufida hii. Sawa? Yani nimenunua shilingi na he. Sasa Mtume anasema laisa shay'an, hakuna kitu ibada au hakuna sala ya sunna taadilu salata al-layl, thawabu zake ni sawasawa na sala ya usiku, illa arba'a rak'atin, isipokuwa ni rakaa nne kabla dhuhuri utakazoziswali kabla dhuhur. Rawahu al-Hakim fi tarikhihi wa Tabarani fi tahdhib al-athar. Hapa tunapata fundisho ndugu zangu kwamba kama mtu amepitwa na sala ya usiku, basi akizipiga hizi rakaa nne, hizi rakaa mbili, rakaa nne za kabla dhuhur, tayari anakuwa ameziba pengo la ile swala ya usiku. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sasa sana sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wa aqida wanasema hivi, al-imanu yazidu wa yanqus. Ndivyo wanavyosema watu wa aqida, wanachuoni, al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit-ta'a wa yanqus bil-ma'siyah. Imani ya Muislamu kuna kipindi inazidi, inaongezeka, inakuwa kubwa, yani imani inakuwa kubwa sana. Kwa nini imani kuna wakati imani yako inapanda? Ina maana kuna taa unafanya, unakuwa uko karibu na Mungu sana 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 sana. Kwa unaweza ukakuta, niwapeni angalizo, tambihi. Waarabu wanasema tambihi, niwapeni angalizo. Inawezekana ukafululiza hizi swala za sunna nilizozitaja hapo, ukaenda mwezi wa Ramadhani mpaka Shawwal mfungo mosi, unaweza kwenda mpaka mfungo sita, alafu zikakupotea ukaziacha. Ukiona zimepotea, Ujue kuna maasi umefanya, lakini wewe huyajui. Na ndio maana Hammad ibn Salama rahimahullah, mmoja katika tabi, anasema laysat al-la'na laha alama fi alwajh au sawati alwajh, laana haina alama kwamba mtu usoni kwake, hapana. Wa innama al-la'na an yaqa fi dhambi qabla an yanqaliya fi dhambi, an yanqali'a fi dhambi, ni mtu kufanya dhambi, yani ana dhambi anayoifanya kabla hajaiacha anafanya nyingine. Hii ni laana. Chukua mfano, yani mtu hajasali ishai, kabla hajamaliza anaacha alfajiri, anaacha adhuhuri, anaacha ishai, anaacha, yani anaendelea kufanya kuacha sala. Hii ni ishara kwamba huyu mtu ana laana. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni sala za sunna ambazo zimesahaulika sana, na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi ambacho hiki tumefikisha. Lakini kuna sala za sunna ambazo nyingine nadra sana kuzisikia. Mtume sallallahu alaihi wasallama, Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, rawahu Tirmidhi, anasema hivi: rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri. Mwenyezi Mtume ameamua kuomba dua, rahimallahu mra'an, Mwenyezi Mungu amteremshie rehma zake mja ambaye salla arba'an qabla al-asri, amesali baadia rakaa nne. Samani, sio baadia, amesali kablia rakaa nne, yani kabla al-asri. Ukijaliwa kusali al-asri, yani kablia za alasiri, umeingia msikitini labda kuna dakika 5 au dakika 10, ukasali usali rak'ataini sunnat al-asr lillahi ta'ala, ukamaliza, ukasimama tena, basi tayari upo katika dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sala ambayo tunaipita sana, sio wewe, hata mimi mwenyewe. Allah ni shahidi, anatujua. Hizi rakaa nne za kablia kabla al-asr zinatupita sana sana, na hasa sisi talabatul ilmi ndio kabisa domo mwingi sana, lakini kwenye sala hizi za sunna hamna kitu, hamna kitu. Hiyo ya kwanza. Katika Sunan Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha qala sallallahu alaihi wasallam man salla arba'an qabla al-'asri haramahu Allahu 'ala an-nar, rawahu Abu Daud. Sikilizani hiyo hadithi vizuri, sunna hiyo ya kablia. Man salla arba'an, Muislamu atakayeswali rakaa nne kabla al-asri, kabla ya alasiri, haramahu Allahu ala an-nar, Mungu amemuharamishia kumuingiza motoni. Famadha ba'da dhalik, mnasemaje? Tunataka ofa gani tena? Rakaa nne tu za sunna hizi. Bana, hizi nyingine ni sunna bana. Sunna nyingine hazijathibiti. Haya, haijathibiti kwako wewe chumbani kwako, acha mwenzako aswali. Tumeelewana ndugu zangu? Kwanza, anayeswali kablia rakaa nne ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anayeswali rakaa nne za kablia za alasiri Mungu anamuharamishia kuingia peponi. Samahani, astaghfirullah, kuingia motoni. Sawa, anamuharamishia kuingia motoni. Kwa sababu gani? Rakaa nne za sunna. Tujitahidi ndugu zangu, watu wema walifaulu katika haya. Si wema wa barabarani, si wema tu kwenye vyombo vya habari, si wema tu kusema sema sana kuonyesha kiki. Hapana. Na ukiwa mwema, kama una kheri unafanya, una ibada unafanya, ama wewe usijionyeshe watu wakujue. Ardhi na kujua, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Sawa, ngozi yako inajua. Watashhadu alaihim juluduhum, siku ya Kiyama ngozi hizi zitasema, ngozi itasema. Hii ngozi ni memory card, itasema sebufa. Si mnajua sebufa au sabufa? Mnajua sabufa lile? Basi hii ngozi ni sabufa, itasema. Ardhi itasema.
Itasema kabisa kwamba huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi. Itasema kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana. Rakaa 4 ina maana rakaa 8 za kablia. Maana yake ni nini? Katika hizi ina maana kwamba ukiswali rakaa 4 kabla ya asri, kwanza umeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akuteremshie rehema zake, lakini vile vile umepewa ofa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuharamishia wewe kuingia motoni kwa sababu ya rakaa ngapi? 4 tu. Ni swala za sunna ambazo tumezisahau. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atuondolee maradhi katika majumba yetu. Wagonjwa waliopo hospitali Allah awape afya njema, waliopo majumbani Allah awape afya njema. Tunamuomba Allah atupe amani na baraka katika nchi yetu, atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee jua kali, atuondolee joto kali, tuwe katika amani na utulivu. Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhan. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nani swala za sunna haziruhusiwi pale zaidi ya ile ya Idi. Sasa je, mtu ambaye amechukua udhu pale anaweza ka swala kama hii ya raka mbili ya udhu anaweza kaiswali ama hairuhusiwi nayo?
Naam, upande leo. Mashallah.
Assalamu alaikum.
Wa salama.
Kama kwenye uradi wako wa dhuha, kwa bahati mbaya uko na shughuli nyingi, unaweza kuilipa baadaye?
Haya, maswali matatu kwanza haya yajibiwe, alafu baadaye tutaenda upande wa katikati kama kutakuwa kuna maswali. Muulizaji wa kwanza alikuwa akiulizia kuhusiana na suna ile ambayo ya kuchomoza kwa jua, kwa alitaka jina lake kama nilivyokuwa namuelewa, ndio hivyo.
Naam. Ile sala kangu mzee Rajab, ile sala wanaita ishraq, kuchomoza. Ishraq. Lakini Mtume swalla salam hakuitaja kama ishraq, ametaja tu kwamba atakayesali salatul fajiri katika jamaa kisha akabakia pale anamtaja Allah, anamtaja Allah. Ina maana hata kama unasoma Qur'an mpaka jua linachomoza uko pale, ukasali rakaa mbili, unapata thawabu za kufanya haji na umra. Yaani hapo hujapanda ndege tu kwenda airport mpaka ukatikata tiketi, lakini tayari ushafanya hija na umra. Ukiacha hija na umra, kuna masalio mengine tayari Mwenyezi Mungu amekuongezea.
Naam, shukran. Muulizaji wa swali la pili Bwana Dedis, yeye anaulizia kuhusiana na sunna hii ya udhu wakati kama vile swala zile zilizokuwa viwanjani kama jangwani na kadhalika. Je, anaweza kaswali swala ya udhu pale ambapo ni jangwani ama sehemu nyingine yoyote? Nadhani ndivyo nilivyo.
Swala ya udhu Bwana Dedes ni kwamba ni pale pale baada ya kutawadha. Ndio maana Imamu Nawawi rahimahullah alipokuwa anaifafanua hii hadithi kwamba ikiwa muda utapita, kwa mfano wewe unakaa Mikumi, sawa, umetawadha Mikumi nyumbani, unakuja kuisali rakaa mbili za udhu hapa, hapana. Lakini kama ukifika pale pale Jangwani ukatawadha pale pale kabla hapajakimiwa swala ya Idi, ukatawadha pale pale na ukasali pale pale, ni sawa sawa. Lakini umetoka Mikumi unakuja kusali hapana, kwa sababu yani sala yani sunna ya udhu haipiti muda, sizidi zaidi ya dakika 15 au 20. Naam.
Naam, shukran. Bwana Kasubi na yeye alikuwa akiulizia kuhusiana na ule uradi wake wa swala za dhuha. Swala za dhuha, ulikuwa unasemaje hapo? Asiposwali katika ule muda, je, analipwa? Sheikh Kasubi huyo naye anauliza.
Kama asiposwali katika ule muda na Mwenyezi Mungu anamjua kwamba huyu bwana ni kawaida yake, isipokuwa kuna jambo limemshughulisha. Na kumbuka ipo hadithi sijahifadhi haraka haraka, lakini maana yake ni kwamba Mtume swalla salam anasema, Sheikh Juma utanisaidia, kwamba mtu ambaye alikuwa na uradi wa kufanya ibada fulani, lakini akawa safarini akashughulishwa na jambo fulani, basi analipwa. Mungu mwenyewe ameshamjua kwamba huyu angekuwa ametulia angekuwa ameshalipwa. Lakini kwa mfano swala ya duha, mara nyingi mimi ninapokuwa nasafiri, kwa mfano kama nakwenda TV Imani kwenda kufanya vipindi Morogoro, au ninapokuwa nakwenda Tanga Radio Nur au kufanya khutba kule, mara nyingi kuna hizi gari huwa zinasimama simama maeneo ya Msata. Kwa hiyo saa 4 huwa wamesimama. Mara nyingi mimi ninachokifanya wakati huwa nikitoka kwanza nakimbia kutawadha, nikishatawadha, wakati watu wanakimbilia kwenye nini huko, nishapata udhu, natafuta pahala napata rakaa mbili za duha pale pale, alafu ndio nakwenda kuangalia chai, napanda nayo kwenye gari. Ndivyo mara nyingi nafanya mimi. Lakini kama hukupata nafasi hiyo, basi innamal a'malu binniyat, Allah atakulipa kwa nia yako ile ambayo uliokuwa nayo, kwa sababu wewe mwenyewe nafsi yako ulivyojizoea, leo duha imenipita leo, sio kawaida yangu, imenipita leo. Mwenyezi Mungu anajua mpaka unavyosema vile, Allah anajua. Kwa hiyo unalipwa inshallah.
Mashaallah, shukran shekhe.
Msikilize, msikilize baba.
Upande tena.
Kwamba uko Dar es Salaam hapa hapa, lakini asubuhi imechangana na mambo kidogo, yamekuchanganya. Je, naweza